بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Al-Muntakhab min ahadith al-adab wal akhlaq, fikia babu satri al-muslimi ala nafsihi wa ala ghayrihi min al-muslimin, kujistiri muislamu nafsi yake na kuwastiri wengineo katika waislamu wenzake. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل أمتي معافى إلا المجاهرين. أبو هريرة رضي الله عنه pokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: kullu ummati muafa ay yu'fa an dhunubihim wala yu'akhadhuna biha, umma wangu wote watasamehewa madhambi yao na hawatapatilizwa kwa madhambi yao, illa almujahirin. Almujaharatu fi al-lugha al-idhhar, katika lugha almujahara ni kudhihirisha, kuweka jambo wazi. Walmujahirun hum alladhina adhharu ma'siyatahum وكشفوا ما ستر الله فحدثوا به. Mujahirun ni wale ambao wamedhihirisha maasi wanaoyafanya wakayaweka wazi, wakafungua na kuiondoa stara ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyofunika nayo, wakawa ni wenye kuwaeleza watu yale madhambi waliyofanya. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam: wa inna min almujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allah. Katika kujidhihirisha na madhambi na maasi ni mtu kufanya amali wakati wa usiku, amali yenyewe ni ya maasi, amemaasi Allah subhanahu wa ta'ala, apambaukiwa na asubuhi akiwa amestiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemstiri mpaka asubuhi. Fayaqul, akipambauka asubuhi amwambia mwenzake, ya fulan, ewe fulani, amiltu albarihata kadha wa kadha, mimi jana usiku nimefanya kadha wa kadha. Waqad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra Allahi anhu, na amelala usiku mzima Allah amemstiri, kisha amka asubuhi Aondoa ile stara ambayo Allah amemfunika nayo na kujiweka wazi. Huyu ndiye mujahir, ajidhihirisha na kujiweka wazi madhambi yake. Bimaana ni kama afurahia, awaeleza watu kwa namna ya kufurahia kile anachokifanya katika maovu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alimstiri. Na katika mujahara ambao leo watu waufanya, kujidhihirisha na maasi, ambako wengi katika watu wafanya wasifahamu hilo, ni uvutaji wa sigara. Kuvuta sigara ni haramu, ni maasi, ni uovu. Ukamwona mvutaji sigara hana haya mbele za watu vuta sigara. Huyu mwenye kufanya dhambi kama hii amejiingiza mahali ambapo mara nyingi atakosa maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam asema kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote watasamehewa madhambi yao isipokuwa wale wanaodhihirisha madhambi. Kuna mtu kama huyu ajidhihirisha yale madhambi yake, na haijamaanisha kuwa ni kafiri, la, ni Muislamu vile vile, lakini ajiweka katika sehemu ya waid, huenda akapatilizwa kwa hiyo dhambi aliyoifanya wazi wazi. Kwa mtu wachunge, binadamu aweza kuwa ameingia katika mtihani wa kufanya maasi ambao ni makosa, basi asijidhihirishe mbele ya watu. Wala hii hadithi haikwambii kuwa nenda ikaendelee kufanya maasi huko, la. Ikiwa imetokea na Allah amekustiri, basi usitoke ukaanza kuwaeleza watu kuwa mimi nimefanya kadha wa kadha wa kadha, kwa sababu kwa kitendo kama hicho unachokifanya ni kama umedharau katazo la Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kile kitendo ulichokifanya. Min fawaid alhadith, awalan yukrahu liman ibtuliya bima'siyatin an yukhbira ghayrahu biha, ni haramu. Karaha hapa imekuja kwa maana ya haramu. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuq walasyan kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Kwa si makruh ukafikiria ni makruh ile hukumu ya kifiqhi, la. Yukrahu bimaana yuhramu, ni haramu. Liman ibtuliya bima'siya, kwa yule aliyeingia katika mtihani wa kufanya maasi, an yukhbira ghayrahu biha, kuwa amweleze mwenzake yale maasi aliyofanya, makosa sana. Bal yuqli'u anha wa yandam wa ya'zimu alla yauda ilaiha, bali awachane na madhambi yale na maasi yale na ajute kutokamana na kile kitendo alichokifanya, na aweke azimio la kutoregea tena, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ya kikweli kweli. Thania, في الجهر بالمعصية استخفاف بحق الله ورسوله وبصالح المؤمنين. Katika kujidhihirisha yale madhambi mtu anayoyafanya ni kama kudharau na kuona si chochote haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, bali na wema katika waumini. Wafihi isha'atun lilfahishati fil mujtama', na katika hili muna kueneza uchafu katika mujtama. Ni kama wahimiza na watu pia wafanye kitendo ulichokifanya wewe cha maasi. Makosa makubwa sana, ni makosa kwa mtu kufanya dhambi Allah akamstiri, kisha kesho akatoka Na Allah amemstiri masaa yote hayo, akawa ajidhihirisha mbele za watu yale makosa aliyofanya. Thalithan, man jahara bifisqihi au bid'atihi jaza dhikruhu bima jahara bihi duna ma lam yujahir bihi, mwenye kujiweka wazi na maasi yake, ule ufiski wake akauweka wazi, au bid'a akawa aifanya bid'a wazi, yajuzu mtu kama huyu kumtaja kwa kile kitendo kiovu alichokidhihirisha na kukiweka wazi mbele za watu. Wapo baadhi ya watu unapowazungumza wazushi, pengine ukawataja kwa majina yao, kwa huyu fulani ni mzushi kwa sababu amefanya jambo kadha wa kadha wa kadha, mbona hakumuita kando akamwambia, mwambie mwanzo apige maulidi kando, ajifungie chumbani kwake apige maulidi yake ndani ya chumba, huyo tutamfuata kando, sababu amejificha, yuko chini ya kitanda kule, kama ni wapi, apige vitwari huku, amejificha. Lakini wenda barabarani na mazefe, yuko wazi kuwa lile jambo analolifanya aona lina makosa. Sasa wewe waumwa na nini wewe akizungumzwa wazi, wakati yeye mwenyewe amedhihirisha maasi aliyofanya wazi wazi, bali akidhania kile kitendo anachokifanya ni ibada inaomkaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia uovu wa bid'a, na haikusimamia hapa, bali akamchukulia anayepinga lile jambo la uzushi alilozua kuwa huyu hampendi Mtume sallam, si kwa huyu ampinga haswa Mtume. Mimi siwapendi sana nyinyi mawahabi nyinyi, sikia sema nyinyi mwampinga Mtume. Salala jamaa, kufikia huko. Wa hadha min shu'mi albid'a, katika mambo mabaya makubwa yanayopatikana katika bid'a mfano wake ni huu. Wewe mwanzo umezua jambo halijulikani katika dini, kisha ukalihesabu ni katika dini, usitosheke ukalifanyia wazi na ni maasi. Hujatosheka, anayepinga jambo lako la uzushi ukamuona ni adui, si adui wako wewe wa kula biriani, adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ukasema wazi kuwa hawa wampinga Mtume. Wakati hapo hapo ukimwambia yeye weka ndevu, haifai kunyoa ndevu, munzidi. Sasa ni mpinga Mtume nani? Nguo yako usishukishe chini ya macho mawili, nyi mmezidi bwana. Sasa ni mpinga Mtume nani? Na huu mfano mdogo tu nimetoa, sunna mbili za Mtume sallama za wajiba, watu wakarudi kwa kejeli na maneno ya madharau. Kwa watu kama hawa yajuzu kuwataja kwa makosa wanaoyafanya, kwa sababu yale makosa wameyafanya wazi, hawakujistiri. Ama mtu alewa, atembea na jichupa barabarani huku akinywa huku akitusi watu, huyu afanya ufisiki wazi mbele za watu. Hajuzu kusema huyu fulani ni mlevi. Ah jamaa, mbona umstiri ba? Sasa yeye mwenyewe hajajistiri, hutembea mitaani akiwa amebeba chupa ya pombe yuani, huku akitusi Waislamu, akiwatusi wenzake mabarabarani. Sasa kuna stara gani alionayo mtu kama huyu? Huyu ni mujahir bil ma'siyah, amedhihirisha wazi maasi anayoyafanya. Rabi'an, anna Allah azza wa jalla yuhibbu as-satra. Allah subhanahu wa ta'ala apenda kustiri na apenda stara. ولذلك جاء في الحديث الصحيح إن الله حيي ستير يحب الحياء والستر. إن الله حيي ستير، حقيقة الله سبحانه وتعالى ni mwingi wa haya.
Haya inaolingana na utukufu wake. Sitir, mwingi wa kustiri. Na hii utaona kosa la baadhi ya watu usema ya satar. Satar ni kile kinachostiri, kile kinachostiri ndio huitwa satar. Allah ni asitir, sio satar. Kwa hivyo ukitaka kusema usema nini? Ya satir, la, ya sitir. Na kuna wengine ajabu waitwa Abdus Sattar, mja wa kinachostiri, kama bedshiti vile wajistiri nayo, kama pazia hivi. Si jina la Allah subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala as-sitir. Kwa mtu anaitwa Abdus Sitir, sio Sattar. Hii ni katika makosa ambao watu wengi wafanya, na sitir ndiyo sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha hayyun sitir, hakusema satar wala satir, amesema sitir. Yuhibbu alhaya wasatr, Allah apenda haya, tabia ya haya Allah aipenda, na apenda stara, watu wa kujistiri. Watu wengine wajifanya wao hawajali, mimi bwana sijali, mimi kwani nini nitafanya, siogopi watu mimi. La, la, la. Masala si kuwaogopa watu ama huogopi watu. Masala ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala apenda stara, ataka ujistiri wewe Muislamu, usijidhihirishe na kujiweka wazi, kwa sababu katika kujiweka wazi kuweza kusababisha wengi katika watu kuwa na ujasiri wa kufanya maasi, haswa ikiwa ni mtu anayeangaliwa katika mujtamaa, achunge sana. Rabi'an, au tumaliza? طيب استمر. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. Hata msitiri mja mwenzake hapa duniani isipokuwa Allah atamstiri yeye siku ya Kiyama. Min fawaidi alhadith, awalan fadlu as-satri ala almuslimi wa 'idhamu ajrihi 'inda Allah ta'ala. Fadla ya kumstiri ndugu yako Muislamu na ajiri yake kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu mwenye kumstiri Muislamu hapa duniani Allah ametoa dhamana ya kumsitiri yeye siku ya Kiyama. Hakuna wakati ambao mwanadamu atataka stara kama siku hiyo, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipa sifa yauma tubla as-sarair, siku ambayo siri zitakuwa wazi. Hakuna furaha kwa mwanadamu kama siku hiyo ambapo siri za watu zitakuwa wazi, yeye Allah akamstiri. Hakuna yeyote anayejua siri zake, haya ni mambo yake baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale ataulizwa, umefanya amri kadha, bala ya Allah, na ili umelifanya ndiyo, na ili umelifanya ndiyo, mpaka atadhania kuwa ameangamia. Fayaqulu Allahu lahu satartuka fi dunya wa ana asturuka al-yawm, nilikustiri kule duniani na leo pia nakustiri. Amrishwe malaika wampeleke peponi, asamehewe. Na yule mwingine ambaye hapa duniani yenyewe ile stara hakuitaka, alijiweka wazi, sasa utarajiwa ustiriwe kesho kiyama, wakati wewe umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala Na ukavunja stara ya Allah subhanahu wa ta'ala alikustiri nayo. Wallahu almusta'an. Thaniya, الستر المذكور إنما يكون في المعاصي التي قد فعلها أصحابها وانقضت. Kumstiri huku yule Muislamu kuna kukusudiwa ni kwa yale maasi ambayo wale walioyafanya waliyafanya kisha yakaisha. Bimaana si kawaida yake kufanya maasi, aliteleza wewe ukamwona. Amma almaasi allati ashabuha mustamiruna alaiha fayajibu alinkaru alaihim billati hiya ahsan. Ama maasi ambayo wale uliowapata nayo ni wenye kuendelea, ni wajibu kuwakataza kwa njia iliyo mzuri. Fa in lam yakuffu anha rufi'a amruhum ila ulati al-umur, ikiwa hawatawacha yale maasi, basi habari zao zitanyanyuliwa kwa viongozi ili wawakataze kwa lile kosa walilolifanya. Fikishiwe habari viongozi, na viongozi wa Kiislamu walikataza. Ikiwa hawatalikataza lile jambo, basi wewe umeondoa dhima yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufikisha. Wala usisimame mbele za watu kwanza kulifanya jambo fulani, nikamfuata yule kiongozi nikamwambia, lakini hakufanya lolote. Sasa hiyo ni riaa, ilikuwa ni baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala na yule kiongozi kumpa nasaha, yatosheleza. Usilete fitna katika mujtamaa. Wallahu musta'an. Thalithan, الستر المندوب إليه في هذا الحديث أيضا إنما يكون لمن ليس معروفا بالأذى والفساد. Stara inayopendekezwa katika hii hadithi pia ni kwa wale ambao hawajulikani kwa kuudhi na kuleta ufisadi katika mujtamaa. Amma ahlu alfasadi almarufuna bidhalika, ama watu wa ufisadi waharibifu wanaojulikana kwa uharibifu wao, falaula adamu sitri alaihim au adamu satri alaihim, hawa ni aula wasistiriwe, bali wawekwe wazi, kwa sababu ni shughuli yao wao kufanya vitendo kama vile. Kama kwa mfano kazi yake yeye ni mwivi, aibia watu lakini haonekani. Watu wakiingia kuswali yeye hufungua magari kwa njia anazozijua yeye, wafungua magari aiba, ama kwenye majumba ya watu huvunja wakaiba. Kisha ukimtizama hivi, si fulani huyu ndio anaifanyia hivi. Lakini watu wamelizwa mji mzima hapa, huku wamefanya, huku wamefanya. Huu si wa kustiriwa, huyu ni wa kuwekwa wazi, huyu ni wa kuwekwa wazi na watu kuambiwa. Ama mwizi kazi yake kuiba viatu msikitini, heshi, kitoka msikiti huu msikiti huu, akitoka msikiti huu msikiti huu, huu si wa kustiriwa. Ndio kuona msikiti mmoja pale mjini vituko, ukiiba viatu mamzo msimpige bwana, kisha vile viatu vyafungwa kamba walivyoviiba vile, kisha wavikwa navo shingoni, na ili kosa yani mfanya, manake ndani ya msikiti ufanye kitendo kama hiki, kisha wapigwa picha, kisha ile picha yako yabandikwa pale nje ya msikiti, iandikwa mwizi wa kimataifa. Niona siku moja mwizi wa kimataifa, jamaa amekaa hivi amebeba viatu. Ukimwona wewe unatoka salama, alikuwa salama kabla ya kupigwa picha. Kisha akishamaliza kupigwa picha, jamaa endeleeni, utandikwa huyo, pigwa kisawa sawa. Sasa yabandikwa pale nje, mwizi wa kimataifa. Akiingia msikitini huyu, chunga viatu vyako. Ataingia tena huo msikiti? La ilaha illallah. Sasa kuna msikiti mmoja hapa mjini walikuwa wakifanya hivyo, ingawa ili tusema ni kosa, lakini watu kama hawataki kustiriwa, usiseme mstiri, waambie watu huyu ni mwizi. Na akiingia tu msikitini kabla hajafanya, ambie we Tushakuona bwana, hatukatazi kuswali, lakini we mwizi wewe, usije ukaiba hapa. Mimi namjua kijana mmoja, sijui amepigwa mara ngapi, nimemwona msikiti huu akipigwa, msikiti huu akipigwa, sijui maradhi yale, hupigwa mpaka ukasema huyu baada ya hii haibi tena. Lakini kesho ukamwona tena msikiti mmoja huo huo waweza kupigwa kama kwa mwaka mara tatu mara tano, msikiti mmoja huo. Wewe unasikia mwizi wa viatu nani? Yule si yule kijana, yule yule. Mpaka mwisho watu wakosa viatu, nimemwona yule kijana akifuata huko mbele amevifunga tena, ana kamba zake za makonge, hufunga ndani ya tumbo huku. Yani wakati nyuma swali aviokota viokota aingia chooni, kisha avifunga vizuri hivi raundi, yani kwenye mbavu zake huku mpaka mgongoni, funga na kamba, akitoka atembea kama kawaida. Wewe umeiba, iko wapi? Fanya mkono wake hivi, hakuna kitu. Jamaa subiri, akinyanyuliwa hivi nguo, la ilaha illallah, zaweza kuwa sijui pea ngapi humu, yani amezificha. Hawa si wa kustiriwa, kuwekwa wazi kuambia watu kuwa huyu ni mwizi, kwa sababu ni mtu anayejulikana na ufisadi anaofanya. Huo ni mfano. Kwa hivyo ahlul fasad wanaojulikana na ufisadi wawekwa wazi. Bal yurfa'u amruhum ila wali al-amr, jambo lao hunyanyuliwa na wakapewa habari viongozi. Illa yatataratab ala dhalika mafsada, ikiwa hakutotokea mafsada katika hilo. Lianna as-satra ala haula yutmi'uhum fi mazidin min al-fasadi wal-ifsad, kwa sababu kuwastiri watu kama hawa huwapa tamaa ya kuendelea katika kufanya ufisadi. Mfano wake ni kama mtu ambaye kazi yake ni kufanya maajali tu, hajali kwa mfano katika upelekaji wa gari wake, huku amegonga, akienda huku agonga, akienda huku agonga, kisha kila anayemgonga, nisamehe bwana, ansha kusamehe, msamehe bwana, ansha kusamehe. Kesho yafanya tena. Kama huyu si wa kusamehewa, siku moja akilipa, kesho atafanya adabu. Kwa pia katika msamaha yategemea muangalie yule mtu ni mtu mfisadi, yajulikana kwa ufisadi wake. Ikiwa ajulikana kwa ufisadi wake kama yule, hasamehewi, ajulikana ni mwovu. Lakini mwingine si kawaida yake, ameteleza, yule wa kusamehewa. Kadhalika katika kustiri, ikiwa mtu ajulikana kuwa huyu ni muovu, ndio shughuli zake hizi, basi yule si wa kustiriwa. Ama ikiwa mtu ajulikana kuwa ni mtu mustaqim, isipokuwa ameteleza hapa, nafsi imemdanganya na kumhadaa na sheitan, kama yule ni wa kumstiri. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.